Shabiki wa Simba kutokea Mbeya amesafiri kilomita hizo hizo ambazo anazijua yeye kutokea Mbeya mpaka hapa Zambia. Ni kilomita nyingi bila shaka, kwa sababu sisi pia kutokea Dar es Salaam Mbeya tuliipita na tukafika hapa Zambia. Yuko hapa kwa ajili ya kuitazama Simba yake. Karibu tuzungumze naye na tumsikie yeye mchezo wa leo anautazama kwa namna gani. Nani atakuwa wa kwanza kuandika goli kwa upande wa Simba? Lakini hamna pasi chenga za hapa na pale zitakuwepo. Karibu. Karibu ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Mi Mungu mwema anasaidia ndugu yangu.
Ukitazama toka ulivyofika hapa Zambia, ni nchi ya aina gani au ni sehemu ya aina gani?
Kwa kweli na enjoy kuwepo hapa Zambia kwa sababu Zambia ni sehemu ambayo kuna amani. Ukiangalia Watanzania wengi tupo huku tukitafuta riziki zetu. Ndio.
Uko hapa toka lini?
Hapa nimefika leo kwa sababu ya game ya leo ndio imesababisha niwahi. Mimi huku nakuja kufanya kazi, nafanya kazi, nipo mitaa fulani, toka hapa ni kilomita ngapi toka hapa uwanjani. Hapa nimeshuka kwa sababu ya gemu yangu. Naipenda sana timu yangu, ndio maana nimeshuka, nimeacha kazi zangu, nimekuja kabla ya tarehe ya siku nayokujaga.
Sawa, mashabiki ni wengi, mmesafiri mpaka hapa. Uwepo wa nyie mashabiki unakwenda kufanya mchezo kuwa wa aina gani siku ya leo?
Kwa kweli siku zote shabiki ni mchezaji namba 2. Kwa hiyo shabiki tukiwemo wengi hapa, tukitoa sapota yetu tutaipa timu yetu nguvu. Ndio.
Una hakika leo mnakwenda kushinda?
100%. Unajua Simba yani unayojua wewe, Simba nadhani wewe sio mgeni. Simba ni timu kubwa Afrika, yani ni timu inayocheza mpira ambao unavutia. Ndio maana unaona hata kwenye mashindano haya ya Africa Football League ile, ndio maana umeona wameorodhesha kwenye ile nani?
Kwenye ile tournament.
Kwenye zia. Ndio maana umeona wameiweka mle kwa sababu ya ukubwa wake na mpira inayocheza.
Umesema umesafiri, lakini umewahi kabla ya siku zako zile za kazi kuja hapa. Kitu gani hasa kimekushawishi?
Yaani ushawishi wangu ni timu yangu kwamba nije niione. Nimeona sio vizuri kwamba niwepo kule afu unajua kabisa timu yangu ipo huko. Nimekuja kuisupport timu yangu naipenda. Yeah.
Utakuwa mchezo mgumu siku ya leo, japo Zambia ni sehemu ambayo mnapataga matokeo kwa miaka hivi karibuni.
Yeah. Huwa michezo ya mashindano ya hii ligi Champions League ni mashindano magumu siku zote. Kikubwa tu ni namna kocha atakavyo kiandaa kikosi chake na jinsi gani tutakavyoweza kupambania kupata. Unajua huku hata tukipata goli moja ni sawa tu. Ili wakija kwetu kule tuwaue hata ngapi hizo fresh yani.
Wanasema nyie ndio wenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba yenyewe ndio wanasema hivyo. Ukitazama hiyo misemo inawapa nguvu kiasi gani au confidence kiasi gani ya kwamba lolote tunaweza kufanya katika uwanja wowote?
Kinachosababisha tufurahi kwa sababu najua yani wanapokutaja Afrika kwamba wewe ni mkubwa lazima ufurahi. Tunafurahi kwa sababu tunatajwa na timu kubwa zinatuogopa kama Ahly, wanatuogopa huko. Hivi sasa hivi tumepangiwa nao wanatetemeka huko kwa sababu wanajua nini tunachowafanya. Miquissone ambaye anawaadhibu tena ameshakuja tena yupo sasa hivi.
Hapa ni nyumbani kwa kina Chama na Moses Phiri ambao wanacheza katika klabu ya Simba. Wako nyumbani, wanalo lile burudani. Mmoja ni midfielder tunamjua Chama kwa pasi, lakini Moses Phiri anajulikana kwa kufunga. Hao watu leo wanakwenda kuwaonyesha kwamba wako nyumbani watafanya vizuri.
Na ambacho ningependelea zaidi leo inatakiwa kocha waanzishe.
Waanze.
Waanze leo. Yeah, sisi tunataka dakika ya 5 tupige saluti.
Dakika ya 5.
Yaani tunataka tupige saluti. Moses Phiri amesharudi kwenye ubora wake, yupo poa kinoma yani. Nadhani wewe mwenyewe shahidi friend match hizo amefunga na nini. Msimu jana angechukua kiatu, majeraha tu yalimtesa. Yeah.
Mtani wako vipi? Yuko Rwanda, unamwambiaje?
Mtani wangu anakuja vizuri. Anakuja vizuri na anaitafuta level ya Simba japo bado hajafika hapo. Na bahati nzuri au mbaya ni kwamba mtani anakutana na timu vibonde. Bado siwezi nikasema eti kwamba labda ndio imara, hapana. Hamna timu kubwa ambayo amecheza nayo Afrika mpaka akaniaminisha kwamba na yeye amefika kwenye level zangu. Yeah.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tulikuwa na Hekima, shabiki wa Simba kutokea Mbeya, akiwa hapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa ligi ya mabingwa Simba Sport dhidi ya Power Dynamos. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.